Mungu anakusaidia, no fear for those who are being helped by God. Wale wanasaidiwa na Mungu huwa hawana woga. When God is helping you, hautaogopa. Mama, wiki hii, mama, mwezi wa saba, wakati Mungu anakusaidia hautaogopa. When God is helping you, hautakuwa na wasiwasi. When God is helping you, hautaogopa mabaya. Napenda Jehova. The book of Psalms 23, the Bible says, even though I walk through the shadow of death, I will fear no evil. Why? The Lord is my helper. My dear friend, soma hiyo mstari Psalms 23 verses number I think 6 hapo ama 5. Psalm 23 verses number 5 inasema, "He prepare a table before me and my cup runs over. Even when I walk through the shadow and the valley of death." Verse number 4, the Bible says, even if I walk through the valley and the shadow, the valley as dark as the grave, I will not be afraid of any danger because you are with me. Your rod and your shield shall comfort me. Huyu ni Daudi anajua the Lord is my helper. Anasema hata nikipitia katika giza ambayo inakaa kama kaburi, hata nipitie kwenye giza ambayo ni kama kaburi, sitaogopa mabaya. Ni kwa sababu gani? The Lord ananisaidia. Nikipitia janga ambayo ni nzito namna gani, I will not fear because God is my helper. Mwezi wa tano nakwambia, mwezi wa saba, taka nikwambie mama, usiogope when God is helping you. Mungu anapokusaidia usiogope, hata kama wamejishika watu 100, hata kama wamekuzidi na uweza, hata kama ni wasomi wako na degree, hata kama wamejipanga na silaha, when God is helping you, fear not, because when God is helping you, no fear for those who have been helpful with God. Wale wanasaidiwa na Mungu hawananga uoga. Hatuna uoga, wangichir, tuna ujasiri, twena ushaba ederea torataithio na mwaigani, twena ushaba, twena hinya, tuna nguvu, tuna ujasiri. Tunaposaidiwa na Mungu hatuogopi. My dear friend, wacha kuogopa yale wanadamu wanasema, wacha kuogopa yale yametabiriwa. Wakati Mungu anakusaidia, mama, usiogope. Haleluya! Hata bili ifike milioni, hata ipande ifike kiwango cha juu, when God is helping you, usiogope. When God is helping you, usiogope mama. Hebrews chapter 13, I know kuna mstari mzuri hapa inasemanga, "The Lord is my helper. What can a man do for me? Oh, he'll never leave me. I'll never forsake me. Ah, for the Lord is my helper. I shall not be afraid." Remember your leaders. Inasema hivi, when the Lord is helping me, I will fear no evil. Oh, Jehovah God, I thank you. I will never leave you. I will never forsake you. The Lord is my helper. I will fear no one. What can a man do to me? Mungu ni msaada wangu. Verses number, I think verses number 6 asema, so we can feel sure and say, the Lord, oh, okay, sawa sawa, nashukuru Bwana. Mstari wa sita nikimalizia, karibu thank you my brother. Mstari wa sita sema, the Lord, we can say, we can feel sure and say, the Lord is my helper. I will not be afraid. What can a man do for me? My dear friend, nikimaliza, when God is helping you, usiogope. Huyu ni mwandishi wa Ibrania anasema, Mungu, niko na uhakika wa kusema Mungu ni msaada wangu kentai, nitaogopa nini? Mwanadamu atanifanya nini? What can a man do to me? So when God is helping you, no fear for those who are being helped by God. Number three, when God is helping you, everything will work for your good. Alala. Romans chapter 8 and verses number 28. All things work together for the good of those who love the Lord. Wakati Mungu anakusaidia, mambo yote yanatendeka kwa Wema wako. Wanaweza fikiria wamekuvuta kazi, wamekumaliza. Wanaweza fikiria wamekuinukia ndio ukufe. But let me tell you, labda wanakusongeza kwa miujiza yako. Angalia Yusufu, ndugu zake wanamuuza wakifikiria huyu tumemalizana naye, huyu tumemuweza, lakini hawajui wanamsukuma kwa miujiza yake. When the Lord is helping you, everything will work for your good. Hakuna jambo litafanyika kinyume chako. Ndugu yangu Kentai, wakati Mungu anatusaidia, wanaweza dhania wametuweza, wanaweza dhania wameshinda, lakini kuna andiko Warumi 8 na mstari wa 28 inasema mambo yote yanatendeka kwa wema ya wale ambao wanamwamini Bwana. Let's pray together. Father, in the name of Jesus, I thank you and I bless you for your people. Baba, nimeacha ili neno. Naomba Mungu tumana msaada. Kuna yule amenisikiza Jehova, amefika mwisho, ameng'ang'ana, amejaribu, ameapply, amekimbia, ametembea. Baba, aoni msaada. Nimeleta neno lako Baba, wewe ndiye Mungu unasaidia watu wako. Baba, susaidie huyu mama. Baba, susaidie huyu mzee. Baba, susaidie ili kanisa. Baba, sutusaidie kama Radio Dumas. Tumana msaada wako. Bwana, umesema kwa kitabu cha Zaburi 20 ya kwamba utatumana msaada wako toka Zayuni. Bwana, naomba mwezi huu, naomba mwezi wa saba, naomba wiki hii tumeanza leo, Bwana tumana msaada. Kuna mama anahitaji milioni, kuna mama anahitaji 10,000, kuna mama anafungiwa nyumba, kuna mama watoto wamekaa kwa milango hawana school fees. Oh God, I pray, may you send your word, may you send your help. Bwana, tumana msaada wako. Asante kwa neno lako. Naombea hata wale ambao wanasikiza na wengine wenda hawajaokoka. If you are there, you're not born again, rudia hii maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, asubuhi ya leo naja mbele zako nikitambua na nikijua mimi ni mwenye dhambi. E Yesu, ingia ndani yangu, nitakase na unifanye kiumbe kipya. Tangia leo nakiri na kinywa changu kwamba Yesu ni Bwana, na nakiri ya kwamba mimi nimeokoka. Shetani, una nafasi ndani yangu. Asanti Yesu, nisamehe dhambi zangu zote, zile nakumbuka na hata zile sikumbuki. Natangaza kuanzia leo nimeanza maisha mapya pamoja na wewe. Asante Yesu kwa kuniokoa, in Jesus name. Amen. Father, thank you for them that ambao wameokoka. Baba, waelekeze kwa kanisa ambazo wataenda wakuwe na waweze kukutumikia zaidi. Na zaidi ya yote Bwana, ukawakomboe na minyororo ya dhambi, ulevi, usherati, nguvu zote za giza Bwana ukavunje ndani yao. Wakaanze maisha mapya ndani yako na wape nguvu na uweza ya kushinda dhambi. Natangaza wamebarikiwa, natangaza wametakasika. Asante kwa kila jambo in Jesus name. Kama umeomba hiyo ombi ama uko na hitaji ingine yoyote ungependa tuombe pamoja nawe, nambari yangu ni 0724 600 349. Nipigie tu hiyo namba uniambie, mchungaji, nimebarikiwa, nahitaji maombi, nimeokoka. 0724 600 349. God bless you. God do well. Tukutane wiki ijayo hapa hapa kwa Radio Dumas. Amen.